Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito JR na shukran na asante kwa kutuchagua siku zote, maana hii ndiyo sehemu sahihi ya kupata taarifa za kimichezo. Siku ya kesho Jumamosi, kwa upande wa klabu ya Yanga wanashuka dimbani kwenye dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 12:15 kwa saa za Afrika Mashariki, wakiwakaribisha Mbeya City. Tunafahamu mchezo uliopita kwa upande wa klabu ya Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji wakiwa ugenini, huku kwa upande wa Mbeya City wao wakisare kwa kufungana goli 1-1 dhidi ya Simba. Ni mchezo ambao hautakuwa rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu. Kwa upande wa kocha Nabi ameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa yupo Djigui Diarra baada ya michezo kadhaa kuto kuonekana kutokana na upande wa timu ya taifa kule majukumu yalikuwa yanaendelea, kwa hiyo aliondoka ndani ya Tanzania. Kwa hiyo hivyo sasa amerejea na tayari ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Abdultwarib Msheri, golikipa nambari 2 ndani ya klabu ya Yanga, naye pia anaendelea kuaminiwa kwa upande wa kocha Nabi, amemorodhesha kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Upande wa mabeki Kibwana Shomari. Kibwana Shomari tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho cha Yanga, hivyo ameorodheshwa moja kwa moja kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia Juma Shaban baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita kwa upande wa kocha Nabi ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Lakini pia jina la Joel Lomalisa linaendelea kuwepo hasa pia kutokana na ubora ambao amekuwa akiuonyesha siku zote. Upande wa mabeki wa katikati yupo Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto tunafahamu pia moja ya mchezaji ambaye kwa sasa tunaweza kusema kwamba amerejea vizuri. Lakini pia Ibrahim Bacca naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo. Dickson Job naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho. Lakini pia Yannick Bangala baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita na sasa amerejea. Upande wa viungo wa katikati yupo Abubakar Salum Sure Boy, kiungo mwenye vitu vyake, kiungo ambaye yupo kwenye uimara wa hali ya juu, ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini pia Khalid Aucho naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini pia Gael Bigirimana naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Wakati huo pia Zawadi Mauya naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja, bila kusahau Faisal Salum Toto naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Upande wa mawinga Jesus Duka Pele Morocco ambaye amekuwa na wakati mzuri ndani ya klabu ya Yanga, ya maana kwamba yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo. Lakini pia Tuisila Kisinda naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo dhidi ya Mbeya City. Wakati huo pia Faridi Maliki Musa baada ya kukosekana pia kwenye mchezo uliopita amerejeshwa kikosini. Dennis Nkane bwana mdogo huyu pia naye pia yupo, ana assist 2 msimu huu licha ya kuto kupata nafasi, lakini tayari ametengeneza mara mbili. Dickson Ambundo naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja. Upande wa washambuliaji Fiston Kalala Mayele mwenye mabao 8 yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Wakati huo pia Clement Mzize bwana mdogo huyu naye anaendelea kuwepo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Na hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Fahamu pia huko Instagram tunatumia Swahili Media. Wakati huo pia Chicharito JR Presenter, unaweza kutufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante.